Mimi ni County Commissioner wa Narok. Nataka nichukue nafasi hii niseme kwamba tulianza uchaguzi jana vizuri, tukaendelea, uchaguzi ikapigwa vizuri mpaka jioni na counting ikaanza kama kawaida after the voting. Leo asubuhi tulipata complaint kutoka Narok East kwamba kuna presiding officer mmoja alikuwa anabadilisha uamuzi figures za one candidate akiwekea mwingine. So tulituma polisi wakaenda wakafanya uchunguzi na wakakuta ni kweli. So that presiding officer was arrested and he will appear in court tomorrow kwa sababu ya jaribu kuvunja sheria ya kuchukua kura za one candidate akiongezea mwingine. Leo at around 2 p.m. pia tumepata another case at Masai Girls, ni kwamba kuna one presiding officer pia alikuwa anajaribu kubadilisha kura za one candidate akiongezea mwingine. Hata huyo pia ameshikwa na wote wawili wataenda mahakamani kesho. Yangu ni kuambia wananchi wa Narok wakuwe calm. The security team has enhanced security at the tallying center, na pia nauliza wananchi wasikuwe na taharuki, wakae nyumbani wangojee results, wasi overcrowd at the tallying centers. We will only allow the candidates and the chief agents so that wapatie IEBC nafasi ya kuannounce results at all the tallying centers at the constituency level na pia at the county level. Asante. Mwingine haijajulikana.
400 wanachini.
Alikuwa amechukua 400 akaongezea mwingine 400.
Ehe.
Yaani ametoa yako 400 ameongezea mwingine.
Na ule mwingine akapeleka pande ingine.
Na huyu mwingine akapatia huyu mwingine
Hiyo ingine ilikuwa ngapi? Hiyo amepeleka.
about 200.
Olakira TV, ewang'an olosho le Maa.